Hello guy, kwa majina mimi naitwa Dr. Merry, mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba. Karibu sana katika video hii. Kama wewe ni mara ya kwanza unatazama video hii, na kuomba usubscribe, share video hii na wengine waweze kupata elimu hii ambayo naenda kukufundisha sasa hivi. Sikiliza mpaka mwisho ili uweze kufaidika nini ambacho naenda kukuelekeza kiroho na kimwili ili uweze kujiprotect mwili wako, kuzuia nguvu mbaya isiweze kukuingia. Lengo katika mafundisho haya ni namna unavyoweza kujilinda kiroho na kuzuia vitu vingine visiweze kukuingia katika mwili wako. Karibu sana mpendwa mtazamaji, mimi si jambo, nashukuru Mungu, matumaini yangu na wewe huko uliko hujambo kabisa. Naendelea kabisa na kipindi ambacho leo naenda kukufundisha namna ya kuzuia nguvu hasi au nguvu mbaya isiweze kukushambulia wakati ukiwa umelala, ambapo leo nitakufundisha namna ya kujua rangi za nguo. Rangi za nguo ni muhimu sana uzitambue, na kila rangi ya nguo ina maana yake. Rangi ya nguo ina maana halisi na rangi ya nguo inatengeneza kitu ambacho kinaleta uhalisia kwenye ulimwengu wa macho ya kawaida na ulimwengu wa kiroho. Mpendwa mtazamaji, katika hii video naenda kukuelezea rangi mbili. Rangi hizo mbili ni rangi ambazo watu hawazifahamu, na kama umekuwa ukitumia rangi hizi bila kujua, basi leo naenda kukujulisha rangi hizi zina faida gani katika mwili wako. Kwanza kabisa, rangi nyeusi ni rangi ya kuvuta. Rangi nyeusi ni rangi ya kuvuta vitu, kuvuta vitu vya kiroho, vitu vya ulinzi, na rangi ya ukuu ni rangi nyeusi, rangi ya ulimwengu. Ulimwengu umetawaliwa na rangi nyeusi. Rangi nyeupe ni chache na rangi nyeupe inatengenezwa na rangi nyeusi. Kwa hivyo rangi nyeusi ukivaa usiku unapoenda kulala, au nguo yoyote ukivaa nguo nyeusi unapoenda kulala, basi nguo hiyo itakuwekea ulinzi na kukuzuia na vitu vibaya vya usiku kama majini na vitu vingine na uchawi. Kwa hivyo rangi nyeusi ni rangi ambayo itakusaidia wewe kukulinda usiku ukiwa umelala. Lakini pia rangi nyeupe kama kawaida unavyoijua, rangi nyeupe inatengeneza mwangaza na nuru katika kukuangazia usiku ukiwa umelala. Katika hizi rangi, kwa watu ambao wanapenda kujiweka kiroho, wanaita ni mtoto wa ulimwengu wa kuangaziwa, basi jitahidi sana ulale na nguo nyeupe. Nguo nyeupe unaweza kulala nayo, unaweza kujifunika shuka jeupe, unaweza kulala na night dress nyeupe, lakini kwa wanaume pia unaweza kulala na nguo yako nyeupe ya ndani na kuvaa singlet nyeupe. Itakutengenezea ulinzi na ukuu, na pia rangi nyeupe itakuwekea mwangaza na nuru. Kwa nguo nyeupe ni rangi ambayo inatumika sana pale unapoenda kulala kiroho na kujilinda pia. Lakini rangi nyeusi pia ni rangi ambayo inatumika zaidi katika mambo ya kiroho. Ni rangi inayotawala ulimwengu wa kimizimu na pia kuzuia uchawi usiweze kukuingia. Kwa rangi nyeupe ni rangi ya mwangaza na nuru, na rangi nyeusi ni rangi ya kuvuta utawala katika ulimwengu wa kiroho na kuzuia uadui na kujikinga ukiwa umelala, mtu baya hawezi kukuingia na kukuchezea. Mpendwa mtazamaji wa video hii, na kuomba ushare video hii, usubscribe na pia toa maoni yako katika comment section hapo kwa kile ambacho nimekufundisha kuhusiana na rangi na faida zake. Na imani kabisa video hii imeweza kukujulisha na namna gani rangi zinaweza kuwa na nguvu na rangi zinafanya nini katika ulimwengu wa kiroho na zinakuletea faida gani. Kwa hivyo video hii share na wengine na waweze kupata elimu hii. Lakini pia mpendwa mtazamaji, kwa wewe unayesumbuliwa na maradhi ya mwili pamoja na mambo ya kiroho yote, wewe unayesumbuliwa na ndoto inayokujia mara kwa mara, Unalala usiku ndoto inakujia ile ile, unaota ndoto zaidi ya mara tano, mara sita, na unakaa kimya, huwezi kujua kinachoenda kukutokea katika maisha yako. Lakini wewe ambaye unasumbuliwa na mambo mara kwa mara maruweruwe, ni wewe kuchukua hatua na kufanya tiba. Na pia tuna zoezi la kufanya nyungu, nyungu safi na nyungu chafu siku ya Ijumaa. Kwa hivyo wewe ambaye uko karibu na mji huu wa Dar es Salaam, karibu sana kwa watu wa Dar es Salaam na watu wa Kibaha na pembezoni. Natoa hii ni ofa kwa watu wote ambao wanafuatilia madarasa yangu ya YouTube na mitandao mingine ya kijamii kama Facebook na TikTok. Karibu sana mpendwa mtazamaji, ninashukuru sana kwa kutazama nami mpaka mwisho wa video hii, na tutaonana katika kipindi kijacho, na asante sana na kwa heri, tutaonana tena.